Tunatumai suala hili litapata suluhu ya kudumu na kwa haraka. Wadau katika sekta ya afya wametoa wito kwa Wizara ya Afya na Baraza la Magavana kuweka ulinzi wa kutosha kwenye hospitali za kaunti kwa ajili ya usalama wa wagonjwa na wahudumu wa afya. Hii ni baada ya tukio la hapo jana wakati wa maandamano ya siku ya Saba Saba ambapo hospitali ya kaunti ndogo ya Kitengela ilivamiwa na wahuni wakati wa maandamano na kulemaza shughuli za matibabu na kuacha wagonjwa wengi wakihangaika na kuweka usalama wao hatarini. Mwanahabari wetu Noel Nabiswa na kina cha taarifa hii.
Hali ya wasiwasi na sitofahamu ilikumba wagonjwa pamoja na wahudumu wa afya katika hospitali ya kaunti ndogo ya Kitengela. Wahuni walivamia hospitali hiyo wakilemaza shughuli za matibabu na kutekeleza wizi wa vifaa vya hospitali hiyo na kuhatarisha maisha ya mama aliyekuwa akifanyiwa upasuaji wa kujifungua kwenye chumba cha upasuaji hospitalini humo. Wagonjwa na wahudumu wa afya wakibaki kukimbilia usalama wao. Wagonjwa katika kaunti zingine ikiwemo Nairobi, kupata huduma kwao kulikuwa kugumu, kwani kulingana na vizuizi barabarani ambavyo vilikuwa vimewekwa ili kudhibiti maandamano ya Saba Saba, ilikuwa vigumu kwa magari ya ambulensi kwani hayakuruhusiwa kupita. Kwa mujibu wa tukio hilo la kutamausha siku ya Jumatatu katika hospitali ya Kitengela, wadau katika sekta ya afya wamekemea vikali tukio hilo, huku wakitoa wito wa mikakati ya usalama thabiti katika majengo ya huduma za afya.
We will be writing to the Council of Governors who are in charge of the county hospitals. We shall be writing to the Ministry of Health to this effect. But if by the next time we do not have armed security in our hospitals, there will be no health workers in the hospitals.
We cannot take the police to go and safeguard banks. And we are living where lives are supposed to be protected in places like hospital. This is a critical government installation, and we demand that all hospitals must be provided with security.
Wahudumu hao walidokeza kuwa iwapo usalama thabiti hautawekwa kwenye hospitali hizo, watalemaza shughuli za afya, na endapo maandamano mengine yatakuwepo, watasusia kutoa huduma za afya kwa kaunti zitakazoathirika.
Hatuko timamu kuendelea kupeana huduma ya afya katika masuala ambayo ya migogoro ambayo inaendelea. Basi hiyo ndio matamshi yetu kwamba iwapo kutakuwepo na mgomo tena ambaye unaumiza watu wetu, hatutatoa huduma za afya katika sehemu zinazoathirika.
Nabiswa, KTN, Nairobi.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatufikisha katika sehemu yetu ya pumziko fupi. Muda usiokuwa mrefu tutakaporejea kutoka mapumzikoni, tutakueleza kuhusu kisa ambacho kilinaswa kwenye video cha maafisa wa polisi wakiburura mwili wa mtu aliyepigwa risasi eneo la Juja. Kwa nini walifanya hivyo? Tutakueleza mengi na kusihi usiende mbali.